Mamu, njoo. Unanichekea chekea? Na mtumbo wako chukua kila kilicho chako uondoke.
Kwani kuna nini?
Nimesema chukua kila kilicho chako uondoke.
Kwani nimekukosea nini jamani?
Kumbe wateja hapa hawafiki, vyakula kila siku vinadorora, vyakula vinalala, tunapata hasara, mnakuja kufanya mambo ya kipumbavu ofisini. Yaani mnapigana ofisini kwenu na bwana wako, mapenzi yenu mmeshindwa kuonyesha nyumbani kwenu, mnaleta ofisini. Hivi una akili kweli wewe? Nimesema chukua kila kilicho chako uondoke, nimemaliza.
Yaani sijakuelewa bado.
Unaweza kuniambia sababu ya vyakula kulala ni nini? Dada, chukua kila kilicho chako uondoke na mtumbo wako. Mwende huko mkalee mimba na bwana wako, si ndio mnachokitaka? Na sikupi hata shilingi 100.
Wewe mbona unanifanyia jamani?
Chukua kila kilicho chako uondoke, hivi wewe unielewi au? Pokea simu basi. Wewe na wewe, vipi?
Poa, mzima.
Mzima, uko wapi kwanza?
Niko maeneo nyumbani.
Sasa shoga yangu nishamtimua huyu mpuuzi. Nimemwambia mfuate wewe bwana wake ukapigane vizuri huko nyumbani kwao. Cha kufanya hapa niletee mdada mwingine hapa tuyajenge kwanza.
We, usiniambie ndugu wangu.
Jamaa, mimi nalaza damu. Si unanijua lakini.
Usiwaze kipenzi, nakuja sasa hivi, siku bado unanielewa. Mdada yuko leo leo masaa 24 yuko. Yaani nakuja sasa hivi, tusogee sana.
Fanya hivyo udugu, na kusubiri hapa ofisini.
Ah, usiwaze, usiwaze.
Poa. Ajabu. Watu wanaita ujinga kwenye kazi.
Oya wewe, mbona kaa hivyo? Eh?
Dali. Usinikataza kuvuta sigara Dali.
Sasa ndo uje ukanyage sigara yangu?
Sasa wewe unatakaje?
Oya, unajua unanikosea sana Hadija. Unanikosea sana.
Bwana mimi nishakwambia marufuku kuvuta sigara, mbona kwa uelewi wewe? Unaenda kumsikilize nani wewe?
Wewe una nini?
Unaenda kumsikilize nani?
Sasa si ndo stare yangu.
Ndio hamna kuvuta sigara sasa.
Oya, ujue unazingua sana Hadija. Umesikia?
Nishakwambia marufuku kuvuta sigara. Nadhani umenielewa.
Poa. Oya mwanangu.
Mwanangu, mwanamke sio kupigwa kibao.
Ndio basi nielewe.
Sasa shida, yaani shida unakuja yani unajua Hadija una ndege unajua unazingua sana.
Usivute, usivute bana. Basi nakuomba unisamehe, usivute sigara basi.
Sawa, twende nyumbani, twende.
Ah, ningesema niingilie tu. Kingenilamba hapa. Kumbe watu wanapendana zao.
Vipi mamkali? Wewe poza namna hiyo, shida nini?
Nimefukuzwa kazi.
Ngoja bwana. Umefukuzwa kazi.
Eh.
Shida ni nini mpaka unafukuzwa kazi make? Eh?
Mimi sijui bosi kafika hapa kalalamika mara oh, mpo serious na kazi yangu hapa, sijui mnaleta mchezo, kaniachisha kazi. Kwa hiyo sielewi mimi nimemkosea nini.
Haja natoka tu from nowhere mtu bosi aje hivi akufukuze kazi. Kuna nini? Naomba usinifiche mimi mume wako, niambie shida ni nini?
Mimi siwezi nikakuficha mume wangu. Ametoka huko kafika hapo ofisini, kalalamika ndo kaniachisha kazi, sijui shida nini. Nimemuuliza hataki kusema. Yaani hahitaji mtu kazini hapa.
Hata unachukua uamuzi gani?
Sasa nitachukua uamuzi gani zaidi ya kurudi nyumbani? Siwezi nikakaa hapa na nishafukuzwa.
Okay, baba basi ndio tuondoke, tutajua tutafanya nini.
Da, wewe mwanangu, bora nilivyokuona. Da, mwanangu nilikuwa nakuona kule unapita kwa mbali nikaona nikuite hapa. Mimi kuna mchongo nataka nikupe.
Chongo gani?
Ah, tulia hapo unavyoonekana wewe mjanja mjanja na wewe downtown. Ah, sasa unaangalia huko nini bobu? Mimi naongea mimi na wewe.
Aya, nakusikiliza.
Sikiliza sasa. Mimi nataka ukanitie yule Mariam.
Mariam. Mimi nikakuitie Mariam, labda nini nimerogwa.
Ah, kwani bobu unaenda kumuita bure?
Mimi nakupoza mwanangu, afu sikia wewe sangalai umepita zako hapo, mimi tupo najua wewe uelewi. Mbumba hapo tupo ulipo. Sasa unapokataa hela, mimi nitakuwa na mtu wa ajabu unajua. Wewe sikia mambo asiwe mengi. Tusiongee sana. Mimi nakutumia hela hapo. Sasa utachagua mwenyewe utamuita au la. Tia hapo minoli noli yako.
Namba au sio?
Ni mtandao gani kwa unatumia?
Hapo hapo Yasi hapo.
Tigo uongo. Tigo ya ngapi?
0 0.
Unatumia mtandao gani?
Ah, hapo natumia Yasi.
Yes, wewe.
Natumia Yasi hapo shika.
Tigo ya ngapi?
06
Tulia sasa kwanza.
06 54 91 41 74 mwisho.
Au vipi? Sasa sikia. Wewe unataka uondoke, unajua mimi sana nataka kukutana naye wapi?
Namleta hata hapa hapa.
Baridi basi.
Mapenzi, mapenzi yana
Hodi.
Udugu huyo. Vipi? Safi, karibu.
Asante ndugu wangu.
Karibu. Asante.
Sasa shemeji.
Shemeji yako vipi bwana, hebu naenda huko.
Hai. Aibu naona mimi.
Kaa puuzi. Kwanza shemeji.
Shemeji na mimba yao kwa na baba.
Kwenye kasi yako. Super na baba tena.
Utamuweza mfanya kazi wako ya mambo mengi yule kama ngangana. Ah, cheka.
Tuachane na hayo bwana. Hebu niambie.
Siongea kwa ndugu wangu mwenyewe ndio huyo hapo.
Karibu. Asante. Mimi nakushukuru.
Njoo mwanangu.
Kaa tu hata hapo. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Kwa ndio shoga yangu.
Nakushukuru ndugu wangu.
Yaani huyo, yaani ushindwe wewe. Sio unaelewa?
Au sio?
Ushindwe wewe.
Wewe sasa.
Uniamini tena leo hii.
Kwani nisikuamini?
Mimi ndo nakwambia, kwa dada yako wewe elewana naye, mengine hayanihusu. Unajua?
Kasalimia shoga yako mwenye tumbo.
Achana naye naye. Asieleweka. Kwa hiyo mwana.
Tumbo kaka beba chura.
Acha kwa mbakaji.
Kwa heri. Haya, karibu mwana. Asante.
mapenzi, mapenzi yana
We Dali. Dali.
Karibu.
Sawa. Ah, shemeji. Kwema shemeji.
Kwema shem, niambie.
Ah, huyu jamaa ndo katoka. Kwa jamaa ndo katoka. Sasa sikiliza. Hapa ni kwa Namishi. Sasa hapo akija mwambie yule rafiki yako alikuja kutafuta, alikuwa na mishi ya muhimu na wewe.
Akutafute kwenye simu au?
Atafute kwenye simu au aje maskani.
Basi poa.
Usisahau ni muhimu.
Aya poa.
Ni muhimu?
Sawa.
Haya poa.
Shoga yangu. Niambie shoga yangu.
Sina hata usemi ujue.
Kwani nilikwambia kama naolewa shoga yangu? Simu.
Uliniambia ila hujaniambia tarehe ngapi.
Halo. Safi mume wangu, niambie. Mimi mzima, sijui wewe. Urudi kwa nini? Aya poa. Aya. Mume wangu, shoga yangu.
Hongera mama.
Asante. Ehe, sasa. Vipi kuhusu mume wako, si mume wako, si bwana wako, si danga lako? Nipe mchapo.
Ila kabisa bwana.
Naambia.
Safi, unafanya.
Mimi nipo hapa kazini sasa hivi namaliza malizia kuosha vyombo naondoka.
Ah, kwa nije maana mimi huko nishatoka.
Sawa, njoo.
Ah, sawa basi nipe kama dakika 15.
Haya, poa.
Ah.
Wacha wewe.
Ndio hivyo shoga yangu, ndio huyu bwanangu nilikwambia anakutunza.
Anakutunza?
Wewe acha nitake nini nisipewe?
Maana anaibure alafu akupi chochote shoga yangu.
Hiyo ngumu shoga yangu.
Haya, anafanya kazi gani?
Mimi hata sijajua, maana mimi kila siku nikimuuliza hataki kuniambia.
Nataka kuambia kwa nini?
Sijui mwenyewe.
Huyo naye ana mambo yake. Na anakaa wapi?
Hapo mitaa ya kati hapo.
Wapi? Labda naweza nikakutana naye shoga yangu.
Sasa si ndo anakuja mjuani?
Anakuja sasa hivi au baada yake imepatikana maliza niondoke zangu nyumbani.
Yaani anakuja sasa hivi.
Mama.
Shoga yangu bwana.
Mama.
Karibu baby.
Asante bwana kweli.
Safi, karibu.
Mama we. Ndo kazini hapa dali, si ndio eh? Sio nini?
Sasa bila salamu wewe unajua mimi nimekuja kufuata nini hapa? Eh?
Salamu ndo nini?
Dali.
Hapa, mgawani hapa.
Kuna kitu gani kinaendelea kati ya baina yako na huyu?
Shoga yangu usifike mbali, ndio mama alikwambia anaishi naye. Ndio huyu hapa.
Sasa umesikia mom eti wewe ngoja kwanza, ngoja.
Ni usikie nini? Nini? Wewe sikia. Dali nakwambia, dali niache sitaki.
Nimekuja kufuata vifaa vangu vya kazi, nimeviacha hapa.
Vifaa vyako vya kazi hapa. Hapa mgawani vifaa vyako vya kazi vifaa gani vya wewe?
Nina vifaa vangu mimi vya kazi.
Sikia ng'ombe dali. Kwanza leo dali mimi sikutaki tena, dali sikutaki, niache.
Sasa ukisema hivyo unanikosea Hadija. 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 Sasa unanikataa.
Nenda, sitaki kuona.
Hebu ngoja ngoja tuongee, umesikia?
Tuongee nini?
Kuna kitu ambacho yani hujanielewa, yani
Kitu gani? Nimekuambia nenda mfuate mwenzio. Mimi yule ni shoga yangu, siwezi kutoka na wewe, umesikia? Siwezi kushare bwana na rafiki yangu, naomba uende.
Hadija.